No, mi nanyoa mtu yote ambaye anafika bei. Mtu yoyote, hata kama ni mtu ametoka barabarani, ni chokora, as long as you can pay me, sina shida na hiyo. Sibagui, sichagui.
Hakuna kinyozi East and Central Africa ambayo ashapewa deal kama hiyo. That is a fact, you can do your research. Ni deal kubwa zaidi. It's a million dollar deal
O, kazi yenyewe ndio inajiongelea, unajua tuongei sana, tunachanga kazi ijiongelee. Wananijua kama kinyozi bila sura kwa Kiswahili pia. Nashukuru kujoin Next Level na tunapeleka hii game kwa next level. So
Mideyah TV, spilling the tea, setting the trends.
yeah. Tunagotea pole pole. Sawa. Haya, haya. Haya, haya. Eh. Ah. Igwe. Ah. Ah. Welcome. My guy. Asante, asante bosi.
sana Next Level Cuts and Spa Utawala. Kwa majina anaitwa Billy Mia, ambaye ni mmoja wa wakurugenzi katika kinyozi hichi, one of the biggest barber shops in Kenya right about now, ambapo leo hii tuna furaha sana kuweza kumkaribisha one of the baddest, the illest barbers katika industry hapa nchini Kenya. Ile signing ambayo tumefanya leo ambayo ni takriban one month tangu tufungue, kwa sababu tulilaunch tarehe 13 mwezi uliopita. E bwana, ni signing kubwa sana, na kama juzi tuliongea nikwambia kwamba tulikuwa na viti 14 vya vinyozi, sasa hivi cha 14 kimejaa, na ndio tumemsign Unknown Barber. Tunamfahamu vizuri sana katika harakati zake, kati zake ni slick, ni nzuri na ni mtu ambaye pia ananyoa maselebu. Kwa hivyo tunatarajia pia tutakuwa tunapata wabunge kwa wasanii na wale watu ambao wanatembelea kutoka nchi jirani watakuwa wanakuja hapa Next Level Cuts and Spa angalau kuweza kuja kupata slick cuts, au sio? Kwa hivyo asanteni sana kwa kufika na tumshukuru Unknown kuweza kukubali mkataba wetu. Umekuwa mgumu sana kwa sababu ilikuwa tufanye tangu Thursday akahepa, Saturday akahepa, lakini hatimaye jana tulimnasa, au sio? Na ile ambayo tumempatia najua atakuwa nasi kwa muda sana. Imekuwa ngumu, lakini sasa unajua tena ni deal ambayo pia imetangazwa na Fabrizio Romano, kama mnamfahamu, ameitangaza pia akisema kwamba kijana bwana, deal iko done na here we go, au sio? Kwa hivyo karibuni sana na asanteni sana na karibu katika family ya Next Level Unknown.
Nimeshukuru sana. Kwa majina najulikana kama the Unknown Barber, the baddest barber in Kenya. O, kazi yenyewe ndio inajiongelea, unajua tuongei sana, tunachanga kazi ijiongelee. Wananijua kama kinyozi bila sura kwa Kiswahili pia. Nashukuru kujoin Next Level na tunapeleka hii game kwa next level. So nimefurahi na nimeshukuru kwa ile deal nimepewa na nikakubali kwa mikono yangu mimi mwenyewe, hakuna mtu amenilazimisha. Nimesema let's work with Next Level. Asanteni.
Labda kwa ufahamu kidogo, unajua kwenye transfer deal kuna konga na window.
Yeah.
Hii window ilianza lini? Alafu pia transfer deal kuna huwa na figures, sijui mnaweza kutudokezea signing on ya the latest player in the market ilikuwa ngapi?
Yaani kwa hakika ni kwamba ile deal tumempatia, hakuna kinyozi East and Central Africa ambayo ashapewa deal kama hiyo. That is a fact, you can do your research. Ni deal kubwa zaidi. It's a million dollar deal ambayo tulianza kama 2 weeks ago na imekuwa ngumu sana, yani ikabidi tena tumuongeze tena kama Zingine juu ndio pia akakubali, sio? Kwa hivyo ni pesa nyingi sana ni ambayo tungeweza kureveal, lakini yeye akitaka kureveal pia mnaweza muuliza aseme, lakini ni pesa nyingi. Hakuna kinyozi ambaye ashalipwa pesa hiyo East and Central Africa. It's $1 million deal.
So kwa sasa unasema the Unknown Barber ndio the highest paid kinyozi in East and Central.
East and Central Africa is the highest paid. You can take it to the bank and get an unsecured loan with it.
Tusikie kutoka kwake maybe.
Yeah, wajua before mimi nikuwe unknown pia nimetumia pesa pia nyingi kujibrand nini ndo mpaka sasa nimefikia hapa watu kunikubali ama kuona kipaji changu. So wakati pia Next Level Management ilinifuata, nikawaelezea mikakati na pia penye nilikuwa nikawaelezea venye naenda. So wao wakasema wewe usijali, usikuwe na hofu bila shaka. Wakasema mikakati yote wakaweka sawa, penye nilikuwa ile fee pia ikalipwa na mimi pia nikapata changu chakula changu kutoka hapo. Yeah, ni pesa nyingi, milioni za pesa. Yeah.
Labda sijui kama new signing, ni baadhi ya kina nani ambao ni clients wako wewe kama Unknown Barber utawaleta hapa kwenye Next Level?
Next Level, Unknown Barber ni brand na inatambulika. Kama mimi mostly watu wengi wanatafuta wao wenyewe, si mimi nawatafuta. So I expect anyone, na nimework na watu wakubwa, nimework na kama Mike Sonko, nimework na kama kina Vera Sidika. Yeah, watu wenye kina Oga Obinna, watu wananiheshimu na tunaheshimiana, yeah.
Alright, Bilimia, maybe unaweza tuelekeza utuonyeshe atakuwa ananyolewa wapi, tuone vile vile pia facility ya tour.
Now,
Alafu pia ni vizuri kwa wale ambao wana tashwishi kidogo, tuone kama kweli kuna mkataba na kama ipo basi tuone akisaini, itakuwa vyema sana.
mkataba upo na for example tu ambaye yeye mwenyewe anaweza test, ameanza kunyoa miaka kadhaa iliyopita, lakini hii ndio deal ambaye ameisaini tu na akanunua gari. So you can imagine, ndio deal ameisaini na akanunua gari, na mlimuona juzi Mombasa. Hiyo ni kwamba alikuwa tushamalizana naye. Alivyonunua gari akasema, ah, jamaa, hii pesa itosha, tukamuongezea tena, unajua. Kwa hivyo ni deal amazing sana ambayo tunatarajia kwamba in the next 6 months itakuwa tusharegesha hela yetu na pesa tuanze kuingiza faida, sio? Kwa hivyo mkataba upo, mkataba uko vizuri. Tutawakataza tu msiangalie jina, kwa sababu mkishaona jina tena nyiwe ni habari itakuwa si unknown tena, so tutaficha picha labda, sio? Alafu tutapeleka round, alafu kuna huyu mrembo hapo ambaye atamuonyesha kiti chake rasmi ambaye atakuwa anakaa, ambayo tumemchagulia, sio?
Alright.
Yeah. Iko tu sawa, inaonyesha ni mpya.
Haya, sawa.
Ni mpya, yeah, iko sawa.
Ni kipya hicho kwa ajili yake. Alisema hawezi tumia kiti ambacho si kipya, kabidi tutafute. Yaani ana demand nyingi kama diva.
Amzungumza mic tuanze kuanza kuongea hiyo unaongea hiyo. Watu wa
Kiasi.
Ah, twende.
So kama unavyoona, ukiingia Next Level unaingia na pale kuna mlango miwili mbele na nyuma. So yeye mwenyewe tulimchagulia hapa, na kama unavyoona basi kiti chenyewe ni kipya hichi ambacho unaona hata makaratasi bado hatujamaliza kutoa. Kwa hivyo station yake itakuwa ni hapa mbele, tukiingia unampata, sio? I hope umepapenda ndugu yangu hapa.
Yeah, ni sehemu rahisi pia mtu akiingia naona Unknown Barber ndio ile pale, yeah.
Na mtu anaweza kuuliza kwa gharama zake za kunyoa ni kama vinyozi wengine ama yeye ako different?
Bro, huu ni unknown bro. Huu ni unknown. Hebu ambie unanywa naye. The less amount ambayo unanywa nao ni ngapi?
Unknown Barber unajua ni brand na sometimes tunaweka brand mbele, so ukija kunyolewa Unknown Barber kama kipara hivi 15, hiyo ni kipara, yeah.
Na unanyoa tu celebrities ama?
No, mi nanyoa mtu yote ambaye anafika bei, mtu yoyote, hata kama ni mtu ametoka barabarani ni chokora, as long as you can pay me, sina shida na hiyo, sibagui, sichagui, yeah.
Kwa mtu wa kawaida basi itakuwa vipi? Kwa sababu tena wananchi kama sisi ni vyema tujue standard ya next level ni gani.
Mwananchi wa kawaida hapa kwetu sisi bei yetu ni kama vinyozi vyote nchini Kenya, ambapo ukija kunyolewa peke yake ni shilingi 500, sio? Ukichagua unknown, ukichagua maybe uchague jeshi, pia price ni tofauti, ni tofauti, sio? Kwa hivyo the least tumesikia kama ni kipara kama changu hivi 1500, sio? Ukifika bei inaweza paka 25 nini, lakini vinyozi wengine hapa viti ni 14. Ukiwa na jero lako basi unanyolewa, unapapasa vizuri, unapigwa masaji, unaenda home kama umerelax. Naam.
Nadhani kwa mtazamaji ambaye anaona hii video, sijui ungemwambia nafikaje Next Level.
Next Level tuko located Utawala. Ukifika Utawala opposite Maguna Supermarket, tuko tu hapo. Tuko karibu na Brimac Hotel pia, ama opposite Magunas ndio rahisi zaidi. Hata ukipin location Next Level Cuts and Spa pia unatupata pale kwenye Google. Na namba ya simu pia ipo ambayo unaweza piga ili ufike kuhudumiwa. For security purposes. Silver kidogo naona ushaiona mwana.
Basi si mnasema tu vitu zenyu, sisi tuonesha ni ndani.
Lakini jina tunaweza andika tu Next Level.
Kata wewe. Mimi kata wewe.
Mideyah TV, spilling the tea, setting the trends.